J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Haya, sasa Mangungu amewaambia anataka kuanza kuwasajili sasa mfumo wa wanachama.
Anaanza kusajili lini?
Umemsikia Mangungu?
Nimemsikia vizuri, anaanza kusajili lini? Baada ya miezi mingapi kakwambia? Subiri, kakwambia baada ya miezi mingapi? Yaani huo mchakato utaanza baada ya miezi mingapi? Ataajiriwa huyo mkurugenzi wa wanachama na kadi zitaanza kutoka baada ya miezi mingapi? Miezi 6 hii. Sasa miezi 6 yeye muda wako baki miezi 4. Hiyo 6 manake hiyo miwili yeye hayupo. Manake hao wao wanachama watasajiliwa wakati utawala mwingine sio wa kwake. Kwa hiyo hana haki ya kwenda kujivunia kwenye hilo. Na kama wanachama watasajiliwa hapa katika kipindi cha kuelekea uchaguzi, manake watataka kuingiza wanachama feki ambaye wa kwake yeye watakaoandaa viongozi wapya ili waingie waendelee kupiga hela. Na si hivyo vitu vyote tushavijua. Sasa wale hao wajikanyage kwenye hili. Yaani sisi tushasimama imara. Hatutaki kupiga kelele kila siku. Tunataka kuonesha kwa vitendo. Sasa wajikanyage wasajili wanachama kipindi hiki hapa kuelekea kwenye uchaguzi, tutapambana nao.
Sasa wewe kila anachofanya Mangungu kwenu ni kibaya?
Hana kitu kizuri Simba. Huwezi kuniambia muda wote huo, muda wako unaisha madarakani ndio unaniambia kwamba mkurugenzi wa wanachama ataajiriwa baada ya miezi hii 6, sawa, na kadi zitatoka kwa sababu anajua kuna uchaguzi. Kwa hiyo usajili wa wanachama kuelekea uchaguzi, huo utaratibu umeuona wapi? Asubiri uongozi utakayokuja mpya, huo ndo utaenda kutoa dhamana ya kusajili wanachama wapya. Lakini kwenye utawala wake yeye kashafeli, kashashindwa kuyafanya hayo, arudi nyumbani akalime mashamba yake ya miogo, achane na sisi.
Kuna binadamu ambaye hajawahi kufanya zuri hata moja.
Hatuhitaji kubembelezwa bembelezwa. Yepi? Unaweza ukafanya zuri 1000, ukifanya kosa moja linafuta mema yako yote, lakini Mangungu hajafanya zuri hata moja Simba. Wewe unaweza kuniambia Mangungu kafanya kitu gani Simba? Anaweza kujivunia. Swala la fainali sio story. Fainali tushai kucheza sisi, hatuna Mangungu na hatuna professional player. Swala la robo finali, sisi kila siku tunacheza robo finali, Mangungu kwa Kilwa huko anahangaika na siasa zake. Atatuambia kitu gani kimataifa? Hapa ndani kafanya nini cha maana toka amechukua madaraka? Wewe unajisifia ugenini, nyumbani kwako unalala nje. Kweli? Unaweza kujisifia ugenini, nyumbani kwako unalala nje? Yaani wewe mafanikio yote unapeleka ukweni tu. Lakini kwako cha maana hakuna. Kwa familia yako kila siku unanunguniko. Wewe unakuwa na thamani. Kwa hiyo thamani yake itakuwa ianzie nyumbani, sio ukweni. Maana kule kimataifa ni ukweni. Kwa hiyo Mangungu hana haki ya kukaa na kujivunia kwenye hili. Akae kushoto atulie. Yeye aondoke, aachie watu wengine atakayekuja. Mfumo wa kadi za wanachama, mkurugenzi wa wanachama ataajiriwa na uongozi mpya. Sio huu. Hana kitu cha kujivunia Simba Mangungu mpaka sasa. Yeye anavuniwa ukweni huko. Huko ni ukweni kimataifa. Hakuna mjomba, hakuna shangazi, lakini heshima siku zote ianzie nyumbani, haiwezi kuanzia ukweni. Kwa hiyo akae akijua. Nimemsikia vizuri sana. Sawa, atulie. Ndizi zinachemka. Zikifikia kusagwa mtoni tutakunywa wenyewe. Ya, mtoni tutakunywa wenyewe. Yeye asikae kabisa kuwadanganya watu. Sisi tuna akili timamu. Tofauti na hao wasimamia kucha hao. Hao wanakaa na anawaconvince, wanaongea ujinga, afu akiwa off mic tunakuwa pamoja. Hao adili nao hao. Na hata mimi hao wasimamia kucha nakwambia tu kweli. Msimu huu unaoanza wao na mimi. Yaani kama vile unavyoona loko za gusi zilizozima taa. Yaani tukipita tusionane tu. Hawa nini mimi? Hao sio Simba. Kama unamtetea kiongozi ambaye anafanya mabaya, wewe huwezi kuwa Simba.
Simba, kauli yenu hata tukitazama katika kauli mbiu kama tunavyoona wananchi daima mbele nyuma mwiko, nyinyi ni nguvu moja. Kwa mnachoanza kukifanya kimsimu huu, unaona kuelekea msimu ujao mnaenda kupata mafanikio, maana mmeshaanza kujigawa mapema, tofauti na msimu uliopita. Kuna muda mlianza kuungana, then msimu huu mnaanza fujo zinakuwa ni nyingi, mnazidi kushinikiza kila alichokifanya kiongozi, na umesikia ambacho ameongea yao ni baya ambalo wamelifanya,
Hana jema hata moja, nishakwambia. Hakuna mwanadamu yoyote na hakuna mwanaume yoyote anajisifia ukweni.
na ndio
Mwanaume yoyote atakuwa ajisifie kwanza nyumbani. Sawa, unaishi vipi na mkeo hapa nyumbani? Usifiwe hapa. Sio ukweni ukasifiwe ukweni. Wewe unajenga sifa ukweni uache nyumbani. Eti anakaa kabisa anajivu.
mlivyogawanyika, nyie mnagawanyika,
Nani kagawanyika? Alogawanyika nani? Asilimia kubwa Simba ni nguvu goja. Huyo unamuona kagawanyika, huyo kaenda kwa ajili ya 20%. Sikilize mimi. Sawa? Au unaona wanasimama kwenye vipaza hivi, wanatetea wa viongozi. Wakikaa off mic kawaulize. Kaeni hivi, nenda kawaulize Babu Ali. Sio mimi hapa. Nisiwe mnafiki. Nenda kawaulize hao wote wasimamia kucha. Kawaulize off mic. Jamani, nyawa viongozi wanafaa kuwa madarakani. Nenda kawaulize kama watakwambia wanafaa. Ila wakiwa kwenye kipaza hapa huwezi kumkandia kwa sababu anajua kesho atampa 200. Sawa? Kesho atakwenda Tabora, anataka kwenda Iringa. Sawa? Anataka kwenda Njombe. Akati pale kashazoea pale atapata maji ya kunywa. Je, atamsema kwenye kipaza? Mimi unafiki huo sina. Mimi siishi kwa kutegemea 200 ya mtu. Mimi naishi kutokana na vile mwenyewe mipango yangu nimeiweka sawa sawa. Mimi kila siku naishi nategemea hela Simba. Eti kila siku mimi naishi nategemea hela Simba. Nanunua jezi nategemea hela kumtegemea mtu anunulie jezi.
mtu wa maana kabisa.
Sawa? Kwa hiyo kikubwa binafsi, kama una ziki, una ziki, lakini ishi kwenye maisha yale ambayo mwenyewe umejipangia. Usitake kuishi kwenye maisha ya mtu tofauti, utaenda kuharibikiwa. Ndio watu wengi wanaenda huko. Kwa hiyo hao wote unaona wanawatetea hawa, wanawatetea kwa sababu kuna pasenti wanazipata kwao na ndio maana wanatetea. Lakini wakiwa off mic tuko pamoja. Na nakuahidi kwenye kula, Mama Mangungu atajipendekeza, atachukua tena fomu. Hiyo kampeni sio ataenda kupigia juu alizi.
Sawa, tumpumzishe Mangungu. Tumalizie na timu ya taifa hapo. Una neno lipi kuelekea mchezo unaofuata? Ndio ajenda ambayo iko sasa hivi, na tunaenda katika mchezo na taifa ambalo katika renki za soka wako vizuri. Unaiona timu yetu ya taifa kwenda kufanya vizuri na pengine kwenda hatua sasa ya nusu fainali. Tumekuwa na vita kubwa sana na tunaweza kusema sasa hivi tunawaita kama watani zetu wa jadi Kenya. Wamesema kwamba tukitaka tuone wao ni bora zaidi, kwanza tuwafunge Morocco kwa sababu wao waliwakalisha pale kwao.
Hiyo sio solution. Yaani football haiko hivyo. Mimi naweza nikakutana na wewe nikakupiga goli 5, lakini yule yule ambaye akija kukutana na wewe tena ulipiga goli 5 ukashinda vile vile. Kwa hiyo mpira uko hivyo yani. So wewe kwa sababu umembahatisha umempiga, basi unategemea na fulani naye akikutana naye atampiga. Mpira uko hivyo. Sawa eh? Kwa hiyo asikae kwa kupiga hesabu hizo, kwa sababu hata wao Kenya unawaona kabisa wakati wanafuzu wamefuzu fuzu vipi. Mwenyewe umeona jinsi walivyofuzu kwa jasho na damu. Kwa hiyo sio sehemu ya kupiga kelele. Kila mtu kaona mechi yao ya mwisho ambayo wanafuzu kwa jasho na damu. Kwa hiyo wasipige kelele kwenye hili, watulie. Sawa eh? Kwa hiyo binafsi Morocco sio timu mbovu. Morocco ni timu nzuri, lakini wamekutana na upepo wa kisulisuli, na kwa sababu wote tuliohost chani. Sawa, asilimia kubwa wote tumefuzu. Kwa hiyo ni jambo kwanza la kujipongeza mataifa yote matatu. Tumehost chani lakini wote tumefuzu kwenda robo finali. Kwa hiyo binafsi ni sehemu ya kujivunia, lakini pia kwenye hatua hii ya robo finali hii ni ukipigwa out. Kwa hiyo binafsi wasikae watu na kumdharau mtu kwa sababu labda alipigwa na fulani au mimi kwa sababu nilimfunga. Haya, yeye Kenya anaosema hivyo kwamba wakitaka sisi kuonesha heshima kwamba tuko juu tumpige Morocco kwa sababu yeye kamfunga. Tujiulize sasa, yeye anaenda kukutana na Madagascar. Si ndio? Madagascar wameupiga mwingi sana. Akae akijua Madagascar sio timu mbovu. Inawezekana kala hata goli 4. Wakaanza kupoteana hapa. Kama Kenya anaweza kala goli 4.
Kenya
Kwani Madagascar wameona vizuri? Uliona vizuri?
sisi tuliwafunga ngapi?
Usiangalie umewafunga ngapi Madagascar. Madagascar wanaupiga brother. Usifanye masiala. Oho, wakae vizuri. Yaani wajipange, wasichukulie poa poa. Kwa binafsi ni sehemu ya wao kuangalia. Sio na kurupuka kurupuka wanaweza kusema hawa tunawapiga tu. Kwa hiyo tutaangalia wao walikuwa nao wale part 1 na sisi part 2 wamekuja huku. Tuone sasa kati ya ushindani, huyu kaenda huku, huyu kaja huku. Tuone nani atakuwa mwamba. Lakini ninachokiamini mimi, Morocco sio timu ya kawaida. Morocco ni timu kubwa kwenye mashindano haya na timu kubwa kwenye mashindano yote duniani. Binafsi ambao wanashiriki, kwa sababu wao hatuwezi kushindana nao, wenzetu washa kushiriki mpaka makombe ya dunia huko. Kwa hatuwezi kushindana nao.
Wakaingia top 4.
Kwa hiyo sio sehemu ya kushindana nayo eti Morocco unaenda kucheza nayo kirahisi rahisi. Kwa hiyo ni timu ya kuiheshimu, tucheze kwa nidhamu, lakini kikubwa niwaambie tu mashabiki, viongozi. Sawa, tukiacha benchi la ufundi ambaye linafanya kazi yake iliyotukuka muda wote. Naamini hiyo tuiache hiyo sehemu. Lakini mimi sehemu ya viongozi ambao wanasimamia timu ya taifa, mashabiki na wanachama ambao wanaonekana na wasemaji wengine ambao walikuwa hawapo toka mwanzo wa hamasa wamekuja kuonekana kwenye robo finali. Hawa ni machawa. Mimi binafsi sikutegemea Ndimbo kama huyu mtu angemuita kwenye hamasa.
Unaanza kuwagawa sasa.
Wallahi sio kuwagawa. Hao na mafiensa hao nimeanza kuwaona kuelekea hamasa robo finali. Siku kwenye hamasa zote sikuwaona. Kwa nini waonekane sasa hivi? Hawa ni wanafiki. Wangewachia kwenye gofu lao wakaendelee kuchoma jezi. Huku sisi wangetuacha tuendelee na taifa letu. Wameenda kwenye mabonanza huko. Sasa hizi wanajifanya wanarudi, wanaonekana kwenye hamasa zilizoanza. Jana nawaona kila chombo cha habari wametembelea jana, nawaona kila kona. Muda wote mlikuwa wapi? Kwa hiyo mlikuwa mnasubiri timu iingie robo finali ndio muione hii timu ya taifa. Wakati kabla haijapata kuingia robo finali kwa sio timu ya taifa. Uzalendo kwanza, hao wenzetu sio wazalendo. Wamepewa mwenge wa taifa hili, lakini huu mwenge wanashindwa kuutendea haki. Tuseme ukweli, msema ukweli kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Alikama ulimuona mwanzo wa hamasa. Na sio kawaida mechi zote za timu ya taifa utamuona Ahmed Ally, utamuona Hashim Ibwe, utamuona nani Ahmed Ally wamekutana pale. Lakini leo tunamuona Christina Mwagala, tunamuona Ahmed Ally, lakini humuoni.
Nani hadi kwenye swala la timu ya taifa, yani bado Yanga unakataa kati umoja ndio kitu ambacho lakini
Umoja mbona wa kwanza toka mwanzo? Umoja uanzie katikati, umoja unaanzia mwanzo. Kwa nini umoja waje kwenye robo finali? Wakati tuko mwanzo ulimuona Ally Kamwe, tusome kweli. Ally Kamwe ulimuona mwanzo wa hamasa pale Mbagala wanafungua hamasa, ulimuona Ally Kamwe?
alikuwa kwenye majukumu mengi.
Majukumu gani? Na kati hii jukumu la kitaifa. Kwani Ahmed Ally hana majukumu? Hana majukumu, ana kampuni zake yule. Kwa nini asikae kwenye kampuni zake akaendesha kampuni zake wakati tayari muda wa ligi imeshaisha na yeye atakuwa apate mapumziko? Kwa nini asipumzike? Kwa nini? Kwa hiyo huyu ndio mwenye taifa hili. Huyu kabadi kwenye taifa sio mwenyewe, wakubadi huyu. Sio original.
Na ndio maana sasa hivi wako wote.
Sio sasa hivi wako wote, huyu ni mnafiki. Wako wote sasa hivi timu iko robo finali, huyu ni unafiki. Alafu anakwenda pale, oh mimi nitavaa jezi ya Kagoma. Si Kagoma huyo alikuwa anabandika mimi mikataba yake kwenye mistimu ya umeme huko. Leo nasema mimi nitavaa jezi ya Kagoma. Tuache kuleta unafiki. Huyu Ally Kamwe haistahili kuonekana kwenye hamasa za timu ya taifa. Huyu atakuwa atulie tu. Angalie tu timu yake kwenye bwawa huko inaishije, watu achie huko kwenye national team.
Hili jambo la taifa bwana.
Sio jambo hawa sio jambo lao.
Bwana wote mmeungana bwana.
Wewe huwezi kuniambia tumeungana, kwani tumeanza hamasa zimefunguliwa Mbagala. Ulimuona?
Unachokiongea MNANDI ndicho kinafanya sasa mashabiki wasiende uwanjani.
Mashabiki wataenda kwa sababu mashabiki wapo kwa ajili ya taifa lao. Kwani toka mechi za kwanza mashabiki si wanaenda viwanjani? Tunazungumzia huyu msemaji wingi upi?
Sio kwa wingi ule kama ambao unahitajika. Unaona Kenya na Uganda wanachofanya.
Kwa hiyo akija, kwa hiyo ngoja akija Ally Kamwe ndio watu watajaa.
Kuja kwa Ally Kamwe tu kuonekana toka ile juzi kwenye ile press, kuonekana jana kutembea vyombo vingi vya habari, ndio watu watajaa uwanjani kwa sababu kaonekana Ally Kamwe mvaa viwani.
Ahmed Ally na Ally Kamwe.
Tunasema ukweli, Ally Kamwe amelikosea taifa hili. Huwezi kuacha taifa utasema tena majukumu yangu binafsi. Kwani Ahmed Ally hana majukumu binafsi? Yeye taifa hili ndo kazaliwa hapa. Huyu wakubali kwenye taifa hili. Eti tumeona timu imeenda robo finali, eti ndo anaonekana Ally Kamwe. Kiukweli lazima tuseme ukweli, ametukosea. Wewe umevaa mwenge wa bisa wa uhuru wa nchi hii, lakini wewe si timu ya wananchi. Timu ya wananchi inadharau taifa. Timu ya wananchi ni timu ya taifa, sio klabu. Lakini mmevaa mwenge huo, ndio maana mnaita timu ya wananchi kwa sababu mna mwenge wa taifa hili. Sasa onesheni kwamba kweli nyinyi timu ya wananchi. Mnaenda kwenye mabonanza msingi ndizi na pilipili. Atuache, asilete unafiki, atuachie sisi tulioanza nalo hili jambo, tutamaliza nalo. Kwa hiyo mimi ombi langu kwa mashabiki, tusiende tu uwanjani kwenda kuhamasisha pale. Tulivyokuwa tunafanya kwenye vilabu vyetu kuhakikisha timu ngeni zikija hapa hazitoki. Basi tufanye hivyo kuelekea mechi hii ili tuhakikishe timu yetu inaenda nusu finali kwa mara ya kwanza. Imeenda robo finali kwa mara ya kwanza na imeshinda mechi tatu katika mechi nne na haikupoteza mechi hata moja zaidi ya kutoa sare mechi iliyofuata. Kwa hiyo naamini sisi ndio timu pekee tulioingia kwenye hatua robo finali kibabe. Hakuna timu nyingine yoyote katika makundi yote. Kwa hiyo tuna haki ya kujipongeza. Tusiishie hapo, tusilewe sifa. Tujipange nje ya uwanja, tuhakikishe Morocco akifika pale kama Al Masry karuka geti lakini kaingia akachezea. Kwa hiyo tufanye vile vile. Tuhakikishe tunaisaidia timu yetu ya taifa kwenye hizo kona zote. Tusitegemee tu kwenda uwanjani kujaza uwanja tutapata matokeo. Nyuma mwiko ashaye kujaza uwanja, kapigwa chuma 2-1 na USM Alger. Kwa hiyo ndio maana nakwambia nawakumbusha, sawa, tukitaka kuondoa Morocco, Morocco sio timu ndogo, ishacheza kombe la dunia na imeshaingia mpaka kwenye top 4. Sio timu ya kawaida. Tusibeze kwa sababu imefungwa na Kenya. Kenya, Kenya, sisi Tanzania. Na hapa Lupaso atoki mtu. Ndio maana natoa mifumo hiyo. Watu washaingia kwa dharau pale, watu wameuacha uwanja, wamejana wameuacha uwanja. Kwa hiyo tukitaka kuwafunga Morocco, tuhakikishe tunawasaidia nje ya uwanja wachezaji wetu. Leo hii huwezi kumuona sijui Mzize, sijui huwezi kumuona nani Feitoto anafanya vizuri au Nado anafanya vizuri bila sisi kuwasupport nje ya uwanja. Tuwasupport nje ya uwanja. Hiyo mechi hata kama anaenda kuingia Hemed Morocco pale ndo anakaa namba 9. Mapema tu tunawalaza Morocco. Kwa kikubwa ni hicho kwa mashabiki. Tukumbuke kufanya kazi nje ya uwanja, Morocco mapema sana tarehe 22 pale atoki. Lakini tukisema tu twende tukajaze uwanja, huku nyuma duka hatujafunga. Kila tukigeuka tu tunasoma nyavuni. Kwa hiyo kikubwa ni hicho, niombe mashabiki tulifanye hilo jambo, afu baada hapo twende uwanjani. Maana tuna uhakika tumelima lakini tutaenda kuvuna. Lakini wewe hujalima unategemea kwenda na kikapu chako kwenye shamba la jirani, utatoka na manundu.
Mimi nikushukuru sana Mnandi.
Asante, tukutane wakati mwingine.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756, email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.